Mambo, karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Uchebe pamoja na Shilole. Uchebe bwana ameamua kumpiga dongo Shilole la dhahiri kabisa kwamba yani sasa hivi Uchebe yuko juu kuzidi Shilole, unajua kitu ambayo imezua maneno mengi sana katika mitandao, na Uchebe akaanza kushambuliwa kwa mvua ya matusi katika comment pale, watu wakaanza kumtukana, wengine wakawa wanampa makavu kabisa, wanamwambia Uchebe acha dharau wewe, unampiga madongo Shilole wakati Shilole ndo amekufikisha hapo, sijui nini. Mambo mengi kweli kweli, yani unaambiwa asiye na mwana aeleke jiwe. Nilivyoona hivyo nikasema si mbaya, tunaweza tukaja hapa tukapiga story mbili tatu kuhusiana na issue hii ya Uchebe pamoja na Shilole, kwa sababu kama ambavyo unafahamu wawili hawa toka walipoachana mambo katika mitandao yamezidi kuwa mengi ambayo yanawahusu, hawajataka kuyaacha, yani wamekuwa wakiendelea, huyu akifanya hivi, huyu anafanya hivi, kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa endelevu. Sasa bwana Uchebe ameamua kumpiga dongo kabisa dhahiri aliyekuwa mke wake Shilole, kwamba Shilole anapigaga picha kwenye miti alafu yeye anapiga picha akiwa kwenye yacht. Baharini mle wanapata upepo fulani mwanana akiwa kwenye boti ile nini. Anasema ni zile ndo hadhi zake za yeye kupiga picha, sio unapiga picha ya kimahaba upo kwenye miti. I make sense? Ah, jamani Uchebe huyu mambo ni mazito kweli kweli. Iko hivi, siku ya Jumamosi Diamond Platnumz alikodi boti, alikuwa na watu wake wa karibu kina Romy Jons, kina Director Kane, kina S2 Keys, yani tuseme watu wa karibu na Diamond ambao wanatokea WCB. So miongoni mwa watu ambao walikuwepo katika lile bata ni Uchebe pia, kwa sababu kama umekuwa ukifuatilia katika Instagram page ya Uchebe sasa hivi amekuwa akiposti picha tofauti tofauti akiwa na Diamond wamepiga pamoja. Kwa hiyo ni watu ambao wana ukaribu sana kwa sasa. Lile bata la Diamond na watu wake wa karibu, Uchebe pia alihusika siku ya jana. Sasa wakawa wamepiga picha. Aliposti picha akiwa amekaa katika hiyo boti, alafu amevaa suruali fulani hivi ya kuchanika chanika yenye vizipuzipu, alafu amepiga na miwani, unajua miwani fulani hivi hatari, alafu akaandika Uchebe kama Uchebe, sisi hatupigi picha kwenye miti, tunapiga picha kwenye yacht. Alafu pale akaweka ile hashtag ya Uchebe auto spare. Wao hawawezi kwenda kupiga picha kwenye miti, miti yenu huko wenyewe wanapiga picha wakiwa kwenye boti, wanakula bata, wanapiga mamiwani kama hayo, wana viglasi vya juice pembeni, sijui wanakunywa wine, sijui ni pombe kali, sijui ni nini, anajua yeye, mimi hatuwezi kufahamu kwa sababu tunaiona tu glasi mkononi mwake. Sasa subiri uone maneno ya waja. Watu wanasema kwa hiyo unapiga picha kwenye yacht, upigi picha kwenye miti. Na dongo hili limeonekana moja kwa moja dhahiri linaenda kwa Shilole, kwa sababu kama unakumbuka siku kadhaa zilizopita kuli trend sana ile picha ya Shilole ambayo alipiga akiwa na yule mwanaume wake mpya ambaye anafahamika kwa jina la Romy 3D, yule mpiga picha, wameegemeana alafu wameegemea mti. Umeona ile picha ili trend sana na ndio ilikuja kudhihirisha kwamba Shilole na Romy wana mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu pozi kama ambavyo tulikuletea ile story na unavyoiona tu hiyo picha hapo, namna ambavyo pozi ilikuwa limekaa, unafikiria hapa kuna jambo linaendelea. Kwa hiyo akimaanisha kwamba Shilole anapiga picha za kimahaba akiwa kwenye miti, yeye anapiga picha akiwa kwenye yacht. Kwa hiyo alivyoandika vile maneno yakaanza sasa, watu wakaanza kama kumtukana, wengine wakawa wanamwambia kwamba kula bata baba, ndo wakati wako huu. Unadhani kula bata na Diamond linakuwa gadogo? Kula bata baba, wakati wako ndo huu. Usipoutumia vizuri huu wakati, muda wako ukiisha utajutia Uchebe. Kwa hiyo wengine wakawa wanamwambia vile, lakini comment za kama kumshtumu, kumkejeli hivi zimekuwa ni nyingi sana, tofauti na comment za kumsifia, kwa sababu wengi wanaamini kwamba hilo dongo kwa Shilole limeenda kama yani halifai. Wengi wao wanaamini hivyo, nadhani kwamba hajastahili kumpiga Shilole madongo kiasi hicho, alipaswa amuheshimu, alipaswa waheshimiane, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwanza pia niliona Juma Lokole pia aliichukua akaenda kuiposti kwake. Juma akaenda akaandika, kumekucha jamani, kumekucha, Uchebe kaanza vijembe, je atamuweza Shishi? Ilikuwa ni swali la Juma Lokole. Comments zikaanza kuwa nyingi. Kuna mtu mmoja alicomment akasema, yani amshukuru Shishi aliyemfanya akajulikana na Diamond, kwamba Uchebe amshukuru Shilole ambaye alimkutanisha na Diamond. Afu kuna mtu mwingine akasema kwamba mwaliko tu maneno kibao, je ungekuwa umekodi wewe? Mwingine akasema kwamba unasafiria nyota kaka, pole sana. Na mwingine akasema kwamba kwa kupewa lift tu madongo kibao, mapenzi mabaya jamani. Lakini mtu mwingine alicomment akasema kwamba Uchebe kula zako raha, huu ndio wakati wako, wasikuumize wala wasikushtue. Mwingine akacomment akasema kwamba mtu mzima ovyo, kwa hiyo unarusha vijembe kwa mwanamke alokufanya ujulikane mjini na ukapata followers. Chefu dagaa kamba we, kama vile amempa za uso kabisa. Mwingine alicomment akasema kwamba yani huyu tokea apigwe chini na Shilole naona anazidi kuchanganyikiwa kwa kweli, njaa mbaya sana, hasa ukiwa unamtegemea mwanamke ambaye ana kipato kidogo. Mwingine alicomment akasema una uwezo wa kukodi hiyo yacht.
au unabebwa kama mzigo unaleta na mbwembwe. Yakamecomment vile. Mwingine alisema shehe, ushakuwa boya tu, unasafiria nyota afu unapiga vijembe. Mwingine alicomment akasema kaka, dongo hilo mwanaume hatishiwi na vipicha, tunaona mzungu, akimaanisha kwamba yani zile picha za Shilole ambazo alikuwa akipiga akiwa na Romi kwenye miti sijui nini haziwezi kumshtua Uchebe. So huyu pia anamuunga mkono Uchebe na kumwambia kwamba ale zake raha tu, unaona mambo ya kwenye yacht sio mambo ya kupiga picha kwenye miti. So Uchebe hakuishia pale, alikuja akaposti picha nyingine akiwa na Diamond, alafu kama kuna cheko fulani hivi wameliachia cheko la hatari, alafu akaandika kipindi unamwanza Uchebe anafanya nini, ndio kipindi Uchebe anatoboa kimaisha, sababu ndio fundi gereji pekee anayefanya kazi na number 1 superstar Tanzania and East Africa na Afrika nzima, Diamond Platnumz. Chezea Simba wewe utalala mlango wazi, life is good. Fundi gereji wa WCB. Akawa ameandika vile kwamba wakati unamuwaza Uchebe kwamba anafanya nini, mbona yuko busy na Diamond, ndo Uchebe anatoboa kimaisha na maisha yake yanazidi kuwa mazuri, umeona eh? Kwa hiyo wewe uko unakuwa unawaza Uchebe anafanya nini na Diamond, Uchebe sijui nini, kumbe Uchebe anazidi kutoboa, anapiga picha, anapata connection na msanii namba 1 Tanzania, East Africa, Afrika nzima. Kwa akasema kwamba life is good, kwamba maisha ni mazuri, fundi gereji wa WCB. Kwa hiyo ni fundi gereji wa WCB. So hicho ndicho ambacho aliandika. Sasa hii post ya Uchebe alivyoiandika kwamba yeye anapiga picha kwenye yacht alafu wengine wanapiga picha kwenye miti, na dhahiri ikaonekana imeenda kwa Shilole, wengi kama hawakupendezwa nayo, lakini wengine wakafurahi, wakampongeza, wakamwambia kula bata. So kwa upande wako wewe unazungumziaje upande wa Uchebe kumpiga Shishi dongo? Unamshauri nini Uchebe? Sababu kuna watu wanasema kwamba oh, Uchebe mshukuru Shilole, bila Shilole usingemjua Diamond sijui nini. Yani Uchebe mshukuru sana Shilole, amekukutanisha na watu wengi sana, kwani mjini nani alikuwa anakujua? Maybe angejulikana, ingawa labda asingejulikana kwa upande huo ambao anajulikana sasa, lakini kama labda alipangiwa kuwa star angekuwa star tu. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba angejulikana, wengine wanasema mshukuru Shishi, wengine wanasema kwamba kuachwa kubaya. Kwa hiyo comments zimekuwa nyingi sana. Drop your comment and then tutapita nayo. Lakini pia Shishi alikuja naye akaposti picha akaandika baya lisilokudhuru ni jema lisilo na faida. Umeona? Yani akaandika kwamba baya lisilokudhuru ni jema lisilo na faida. Kwa hiyo yeye anaamini kwamba hayo madongo ya Uchebe hata kama ayapige kiasi gani kwake hajali, kwa sababu hayamdhuru, hayamdhuru kabisa, kwa sababu Uchebe atapiga madongo, atafanya nini? Akiyamaliza hapo ataenda atalala. Shishi hawezi kupata hasara ya kitu chochote kile kwa sababu haimdhuru. Kwa hiyo mambo ni mengi, watu wanajibizana. Hawa walikuwa ni mke na mume kabisa kama unakumbuka, lakini Uchebe ilisemekana amempiga Shilole kwa sababu kesi bado ipo mahakamani. Hatujawahi kuthibitisha kwamba Uchebe alimpiga kweli, ingawa kwa mujibu wa Shilole alisema amepigwa na Uchebe, na Shilole anasema alimpiga mara 26. Kama angeendelea ingekuja 27, 28 na kuendelea. Na Shilole akashare zile picha katika mitandao ambao uliziona kipindi kile tulikuletea story hizo, na chanzo ambacho Shilole alisema kilipelekea Uchebe kuwa anampiga Uchebe alikuwa amezaa nje na mwanamke mwingine. Kwa hiyo Shilole kuuliza, Uche ikabidi ashushe mkongonto, kitu ambacho kilizua maneno mengi sana na mjadala ukawa mkubwa. Kwa hiyo stories zimekuwa nyingi sana katika mitandao, kila mmoja amekuwa akizungumza lake. Watu wanasubiri kuona haya mambo vipi jamani, mwisho wake ni lini, kuwa mnaendelea kupiga na madongo kiasi hichi, ni lini utakuwa mwisho wa haya madongo, kitu ambacho watu wanajadili kila mmoja kwa upande wake. Kwa hiyo nataka nayo pia utuambie unazungumziaje tukio hili la leo la Uchebe kumrushia madongo dhahiri kabisa Shilole kwamba we piga picha kwenye miti mwisho umwe na nyoka kwendra. Mambo ni mengi, muda hautoshi. Mimi naitwa Fatma, drop your comment, tutapita nayo. Utakie wakati mwema, kwa heri.